A lot. Ile Mungu amenifanyia ni mimi tu ninajua. Nikihesabu ile mapito nimepita mwaka mzima, nikapita mapito ya uchungu, na kupitia hii madhabahu Mungu akaweza kuniokoa. Ni mingi ninaweza kusema, ile naweza kusema of late ambaye tuliomba na askofu na ikafanyika before nifike nyumbani. Iko kijana yangu alikuwa ananisumbua na akawa hapatikani nyumbani, na tukakuja tukaomba na mtumishi wa Mungu, na wakati nilitoka hapa nikaenda nyumbani, before nifungue gate alikuwa nyuma yangu. Hiyo ni ushuhuda ya ukweli kabisa. Ingine nikakuja hapa kwa madhabahu, nilikuwa ninalia kazi mwaka hii miaka yote mnajua. Na wakati nilitoka hapa madhabahu, before nitoke kwa ile mlango, nikapigiwa simu, kaambiwa niko na kazi ambayo nitaondoka tarehe 26. Ndio ninasema hii madhabahu, madhabahu ya kuheshimiwa, na ni madhabahu iko na faida. Wewe haujui hii ile faida inapatikana hapa, labda wewe labda ni kipofu. I can say maybe haujielewi. Kama unasema hii madhabahu haina nguvu, you are lost my friend. Nguvu iko hapa, na kupitia kwa askofu, kama uko na jambo ambayo ulikuwa unaomba na haikutimia, hebu jua inakuja kutimia, na usicomplain. Jua Mungu anakuandaa, sababu maybe ulikuwa unalia kitu fulani na haijafika. Jua iko kwa njia. Mimi nikikuja hapa siku ingine nikachekesha askofu, nikamwambia mimi nikuja hapa nilikuwa mchafu spiritually, nilikuwa mchafu kama mdomo ya ngamia, lakini kupitia askofu amenisafisha, amenisafisha, nimetakasika mpaka nikisimama kwa hii madhabahu nikiomba maombi naenda express. Yangu ni hiyo tu, na kuwatia imani. Kama iko na jambo yoyote ambaye unakuwa ukiombea, usikufe roho, jua inakuja kutimia. Mungu anakusafisha, kukuandaa, kukupatia hiyo kitu ulikuwa unalia. Usiseme haijafanyika, imefanyika. Ni vyenye barabara inatengenezwa, sababu Mungu akikubariki na kitu hauwezi ukalia baadaye. Mungu anataka kukuandaa, akusafishe, akutayarishe, ndio akuje akupatie hiyo kitu unalia. Kwa hivyo ujue itafanyika. Ya mwisho mimi nawaombea Merry Christmas and Happy New Year. Yeyote anasafiri, asafiri akijua kama ametoka kwa hii madhabahu, hakuna kitu baya itafanyika. Hata ukienda nyumbani na kwenu kumejaa wachawi, ujue wanaenda kuangamia kwa ile nguvu umetoka nayo kwa hii madhabahu. Na usiende na uoga, enda kama shujaa, sababu you are anointed one, umepakwa mafuta. Pia our bishop, ujue you are protected by the name of Jesus Christ. Damu ya Yesu itembee na nyinyi mahali yote mtakanyaga, muangamize roho za giza. Kazi yetu ni kupigana na maroho ya giza ambaye watu wengi huko nje wamekuwa huko, lakini sisi tukitoka hapa tunajua sisi ni washindi katika